Agreement of the M/WA noun class with the possessives. You see, the possessives in Swahili, they exist in root form. They exist in root form, and we add different prefixes or markers depending on the noun class. You might have heard in our previous lesson, we were talking about jina langu, previous lessons, maybe beginner's lesson. Jina langu, so langu means mine. And when we move kaka yangu, we say kaka yangu, then mtoto wangu, mwalimu wangu. Why do they change? Why is it yangu, wangu, langu? So it's because of this noun class agreement. And these are the possessive roots which we add different prefixes to form different, to agree with different nouns. So I'll just add here a list of possessives. Pronoun. Then this is possessive roots, possessive roots. Okay, mimi, it's angu, mine. Wewe, we say ako, your or yours. Yeye, the possessive root is ake. Okay, ake. For yeye is ake. Sisi will be etu, ours. Nyinyi will be enu. Enu, yours. Okay, we have a comment here. Okay, Kaka Yasin, can you read the possessive roots for the personal pronouns?
Okay. And mimi, angu, wewe, ako, yeye, ake, sisi, etu, nyinyi, enu.
Asante sana. Kaka Tito is asking here, kwa nini watu wengi wanasema kaka wangu badala ya kaka yangu? The correct option here, it should be kaka yangu, Kaka Tito, but I'll explain why, because it's just some exceptions for this class M/WA. Yeah, this is how we can do that. So for here, possessive root, we'll add different prefixes, and this class, M/WA noun class, let's see, we add W here, W. So it will be wangu, wako, wake, wetu, and wenu. Examples in sentence. Mimi will be mwalimu wangu, plural, walimu wetu. When I say walimu wetu here, it means our teachers, walimu wetu. Okay, wewe, mwalimu wako. Can you read Kaka Tito, the next one? Wewe, mwalimu wako.
Wewe mwalimu wako, walimu wenu.
Mwalimu wako, walimu wenu. Yeye, kaka Hugo.
Ndiyo. Yeye mwalimu wake. Walimu wake mwalimu.
Ndio, mwalimu wake, walimu wake. Or if there are many, so let's say in this case, walimu should be walimu wao, their teachers. If the teachers are many and these people are also many, you can say walimu wao, their teachers.
Sisi, sisi. Kaka Manyang, sisi. Mwalimu.
Sisi mwalimu wetu, walimu wetu.
Sisi mwalimu wetu, walimu wetu. Nyinyi, kaka Yasin, nyinyi.
Mwalimu wenu, walimu wenu.
Wao, kaka Tito.
Wao, mwalimu wao, walimu wao.
Asante. Okay, now here, what we're talking about, I want you to, if you read, you read with the translations, English translations. So we start with Kaka Hugo. Read both singular and plural with the English translation. Just to hear.
Ndiyo. My teacher.
No, Swahili, English, Swahili and English, both of them.
Oh, sawa. Mwalimu wangu, my teacher. Walimu wetu, our teacher.
Vizuri.
Teachers.
Yeah. Kaka Manyang, next.
Wewe, you. Mwalimu wako, your teacher. Walimu wenu, your plural, teachers.
Asante. Kaka Yasin, yeye.
Mwalimu wake, his or her teacher. Walimu wao, their teachers.
Asante. Kaka Tito, sisi.
Mwalimu wetu, our teacher. Walimu wetu, our teachers.
Vizuri sana. Nyinyi, kaka Hugo.
Ndiyo. Mwalimu wenu, your teacher. Walimu wenu, your teachers.
Asante, vizuri sana.
Sawa.
Wao, kaka Yasin, wao, they.
Mwalimu wao, their teacher. Walimu wao, their teachers.
Vizuri sana, vizuri sana. Okay, you can write examples in sentence in the chat. Just write some example using possessives. Complete examples, one, one each.
Mimi?
Yeah, we write in the chats just one sentence each with the noun and the possessive. So if you write in singular form, you make it plural form as well. In the chats here.
Sawa.
Okay, sasa tunapata hapa kaka Tito amesema mtoto wako, watoto wako, asante. Mwana wangu, wana wangu, vizuri sana. Dada yako, madada yako, sawa. We have a mistake here, but we'll correct, no worries. Dada yenu, madada yenu, wenu. Aha, pia also this one we'll correct, no worries. Mzazi wetu, wazazi wetu, sawa. Msichana wangu, kaka Manyang anasema msichana wangu, wasichana wetu, vizuri sana. Kaka Yasin anasema mwalimu wetu anatembea, walimu wetu wanatembea, vizuri sana. Hapa kuna kaka Tito anasema mke wake, wake wake. Vizuri sana. Mke wake, wake wake, sawa. Kaka Hugo anasema daktari wangu, madaktari wenu, wenu o wetu. Which one, Kaka Hugo?
Oh, sorry.
Ya, ndiyo.
Wetu.
Madaktari
Wenu.
wetu. Asante sana. Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa. Now we have the part for the exceptions here. There are some exceptions with some Swahili family related nouns. So the one Kaka Tito is referring to, like dada. So the plural for dada is dada, not madada or makaka. No, kaka, kaka, dada, dada. So these words like baba, mama, just few of them, not all of them. Most of them, they don't have plural forms and they don't start with M. Others that start with M, like mjomba, uncle, will be just, okay, we say mjomba wangu, my uncle. But for this, baba, mama, dada, kaka, ndugu, the exceptions are that what we do, we add Y in singular form and Z in plural form instead of W. Examples. Kaka yangu, my brother. Kaka yangu. You say kaka yangu, my brother. If there are many, kaka zetu. If you say kaka wangu, it's just a mistake because these nouns are some exceptions in the M/WA class when agreeing with possessives. Two, kaka yako, your brother. You don't say kaka wako or we say kaka yako. If there are many, kaka zenu, your brothers. And you are also many, so your brothers. Kaka yake, kaka zao. His brother, their brothers. Now, in this exercise, in these examples, we want Kaka Hugo, you read singular. Kaka Tino, you read plural forms. Karibuni tafadhali.
Ndiyo. Kaka yangu, my brother.
Aha, vizuri. Just continue up to 3.
Oh, ndiyo.
Kaka, so Kaka Tito, you read plural form.
Kaka zetu, kaka zenu, kaka zao.
Kaka yako, kaka yake.
Vizuri, vizuri sana. Okay, if you have one brother, you say kaka yangu. If you have many brothers, you have maybe two brothers, you can say kaka zangu, my brothers. Kaka zangu, my brothers. Similarly, you can say kaka yako, your brother, kaka zako, your brothers. Kaka yake, his brother or her brother. Kaka zake, his or her brothers. Let's see examples. Write exercise 3 here. Write the following sentences in plural forms. 1, Kaka Yasin, mwalimu wangu.
Okay. When mwalimu wetu.
Plural, what is the plural of mwalimu?
Walimu. Walimu.
Walimu wetu. Asante. Mtoto wako kaka Manyang, mtoto wako.
Watoto wenu.
Watoto wenu. Sawa? Watoto wenu. Vizuri sana. Mtoto wako, watoto wenu. Sawa sawa. Dereva wake kaka Tito.
Madereva wake.
Madereva wake. What about they are many and the driver are also many? So you want to say they're drivers.
Madereva wengi.
Wengi
Madereva wao.
Wao. Ndiyo, madereva wao. Mbwa wangu anakula, kaka Yasin.
And umbo, what was the meaning of umbo?
It's a dog.
Ah, okay. Okay, umbwa wetu, umbwa wetu wanakula.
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 Asante. Another thing, we notice that many people, they confuse the pronunciation of the word mbwa. They say umbwa, but yeah, umbwa. Normally it's not umbwa, it is mbwa. Mbwa.
Umbwa.
Ndiyo. Asante. Kaka Hugo, daktari wake.
But with this one, with mbwa, is it not the same like kaka, baba na mama?
No, oh, it's not the same. This one will just agree normally. The exception is only for this kind of family-related names and some few words, but not all. So mbwa and other will just take the normal agreement.
Okay.
Yes.
Sawa.
Asante, asante. Though the mbwa doesn't have plural form.
Yes.
Daktari wake anakuja, kaka Tito.
Madaktari wao wanakuja.
Madaktari wao wanakuja. Asante. Madaktari wao wanakuja. Vizuri. Kaka Manyang, ndugu yako anasoma.
Ndugu zako wanasema. Wanasoma. Wanasoma.
Wanasoma. Ndugu zako wanasoma. What about your brothers? Maybe you are many and your brothers are many. Plural form. You know what I'm saying?
Yes.
You plural, you plural.
Wenu.
Zenu, ndugu zenu.
Zenu, yeah. Okay, zenu.
Asante. Choose part B. Choose the appropriate possessives from the brackets to fill in the blanks. Okay, so we need to choose the appropriate one. The first one is done for us. Mwalimu dash anafundisha Kiswahili. Your teacher is teaching, your teacher teaches Swahili. Mwalimu wako anafundisha Kiswahili. So the English translation here will guide us which one we can take. Okay, number 2, Kaka Yasin, soma tafadhali.
Mtoto anaongea Kijerumani.
Is it mtoto wake, mtoto wao, mtoto yake?
Mtoto wake.
Ndiyo, mtoto wake Anaongea Kijerumani. Asante sana kaka Yasin. Nambari ya tatu, kaka Hugo.
Ndiyo.
Ile pia.
Dada tatu.
Our sister is cooking. Dada, our sister. Dada yangu anafanya kazi.
Dada yangu. What is yangu? Yangu?
Yangu, our sister. Yetu, yetu.
Dada yetu.
Dada yetu anafanya kazi.
Ndiyo, dada yetu anafanya kazi. Vizuri sana. Mhandisi wetu anakuja. This one is already filled, so. Mhandisi, what will be mhandisi? Kaka Manyang?
Mhandisi, engineer.
What will be the correct one here?
Mhandisi anakuja.
Mhandisi wangu, yetu, wetu.
Wetu. Mhandisi wetu Anakuja.
Wetu, sawa. Tano, kaka Tito, paka dash ni wagonjwa.
Paka wangu ni wagonjwa.
Vizuri. Kaka Hugo, sita.
Ndio. Our guest have arrived. Wageni wetu wamefika.
Wageni wetu wamefika. Wetu. Vizuri. Saba. Mke dash anapika. Kaka Yasin.
Okay. Mke yangu anapika.
Mke yangu. Is it mke yangu? Mke yangu.
Wangu.
Wangu.
Mke wangu. Ndio.
Wangu.
Mke wangu anapika. Kaka Manyang, tisa, tisa. Nane, nane.
Tisa. Nane. Dereba, your driver is making a call. Dereba wako wanapiga.
Subiri. Here should be dereva.
Dereba wako wanapiga, anapiga.
Dereva wako anapiga simu. Vizuri sana. Asante. Kaka Tito, na tisa.
Wanafunzi wa her students, wanafunzi wake wanatabasamu.
Wanafunzi wake wanatabasamu. Vizuri sana. Wanafunzi wake wanatabasamu. 10, watalii. Tutapata hapa ni kaka Yasin. Dash wanatoka Ujerumani. Kaka Tito?
Wakali wetu, watalii wetu wanatoka Ujerumani.
Watalii wetu.
Wanatoka Ujerumani. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Watalii wetu wanatoka Ujerumani. Okay. So we can, which questions do you have about this possessive agreement with the M/WA noun class? Which question?
Yes, Mwalimu, the question is with the exceptions, do we have, I mean, indefinite number, special numbers that words that are exceptional, or you can just find any and you consider it as exception, apart from the family nouns?
Okay, the exceptions are not many in this part. Only here we have the family names. And these family related names, they have what you call, they don't have plural forms actually. So we have some family names that have plural form, like Mjomba, Wajomba, Mpwa, Wapwa. Others don't have plural form, Kaka. So you can list for me some of the family names that don't have plural form. Mostly they don't start with M.
Okay.
All the profession. Okay, asante sana. Any question, Kaka Manyang? It's okay?
Yes, it's okay.
Okay, family names, Baba, Mama, Kaka, Dada, Ami, Shangazi, Halati. Normally they don't have plural forms. But you'll find people saying Mahalati, Mashangazi, like that. But mostly they remain the same in singular and plural form. Okay, Daktari, not Daktari. Okay. So all, Kakatito asks, all the professions are in M/WA class. Yes, Kakatito, because they are people, those people. Daktari is a person. If it's an animal, is a person, it will automatically fall in M/WA noun class. So that it can agree with other nouns the same way, in the same group. Okay, in possessives, okay, for the professions, like you say daktari, so we say daktari wangu and not daktari yangu. You just say daktari wangu, dereva wangu, so they will take W. They will not take Y for the professions. Also, Kaka,
Okay. How about these other two words that relate to people, like for blind person and the deaf person, which are kipofu, vipofu?
Yes. So
what is the agreement? Do they agree with the normal M/WA class?
Yeah, they will agree with the normal M/WA class. We just say kipofu wangu, maybe my blind person. Yeah, it will be just M/WA class. Okay. Now, Just for the ones that take Y, but they are in M/WA class, apart from family, other nouns that can sometimes take Y is the word rafiki.
Okay.
How do you say my friend? My friend?
Rafiki yangu.
Rafiki yangu.
Rafiki yangu. Yes. And also the word neighbor, neighbor, jirani, jirani yangu.
Jirani yangu.
You can say jirani wangu, jirani yangu. Okay, asante sana. Sawa, sawa. Okay, so this is how these nouns agree with M/WA class. We will interact more and you'll ask more questions in our next lesson. We will see. Yes. Okay, sawa. Kwaheri.
Nawatakia wakati mwema. So I think everyone has a drive. Do you have the link to the drive? If you don't have, I can send you to the group. I can send the in the
Yes, you can share with us. No.
Yeah, okay. Kaka Manyang, I shared with you previously. You got it or not yet?
Yes, I got it. I got it.
The entire thing, right?
I got it. Only these changes, these small changes that we are making during class, I don't know if they will update automatically.
Yeah, it's updating there automatically.
Okay.
Yeah, asante sana, asante sana. Okay, asanteni. Kwa heri, tutakutana kesho.
Sawa, tutaonana kesho.
Sawa.
Asante, asante.
Okay. Asanteni, tuonane.